Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na ule mstari wa 41, maandiko yanasema, na Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule na kunywa, kwani pana sauti ya mvua tele. Najua kuna watu wengi kutokana na vitu walivyopitia mwaka jana, mioyo yao ilijeruhiwa, mioyo yao iliinama, nafsi zao ziliinama. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi, Daudi anaisemesha nafsi yake kwamba e nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yako? Kuna wakati nafsi inaweza ikainama, na sijajua umeanzaje huu mwaka. Kuna watu wengi ambao wameanza mwaka nafsi zao zikiwa zimeinama kwa sababu hawajui ada ya watoto anaitoa wapi. Moyo wako umeinama, biashara zako hazikwenda vizuri, moyo wako umeinama, ndoa yako, mahusiano, masomo ya watoto yamesababisha moyo wako ukainama. Mungu amenituma kukwambia inuka, ule na kunywa, kwani pana sauti ya mvua tele. Ukisoma habari za Hana alipoenda Shilo kuomba, akamimina moyo wake kwa Bwana, akaomba kwa machozi, na kuhani Eli akajua huyu mwanamke amelewa. Lakini baadaye alipogundua kwamba huyu mama hakulewa, kuna kitu anakiomba, anakisukuma mbele za Bwana, anatamani kizaliwe. Kuhani Eli alimtamkia kwamba enenda kwa amani na Bwana akupe haja uliyomwomba. Biblia inasema Hana alipotoka kwenye maombi aliinuka, aliporudi nyumbani alienda akala akanywa na akafurahi. Kwa hiyo lile neno alilopewa na kuhani Eli liliinua moyo wake, akaenda akala na kunywa, na maandiko yanasema Bwana akamkumbuka, mvua ya baraka ikanyesha kwenye uzao wake, na Hana akazaa na mtoto akamuita jina lake Samueli, na akasema kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu amenituma 2026, inuka ule na kunywa, kwani pana sauti ya mvua tele. Na Eliya alimsemesha Ahabu akiwa Ahabu moyo wake umeinama, umekata tamaa kutokana na changamoto ya ukame na ukosefu wa mvua iliyokuwa inaendelea kwenye nchi. Lakini Eliya akamwambia Ahabu, inuka ule na kunywa, kwani pana sauti ya mvua tele. Na mimi nataka kuona watu wanaoandika hapa, wanaojisemea tu kwamba ninainuka 2026 no matter what, ninainuka na kula na kunywa, kwani pana sauti ya mvua tele. Mvua ya baraka ikanyeshe kwenye maisha yako. Amen.